Alikuja hapa jana juzi Ijumaa, tulikuwa kwenye ibada ya kugeuza kinachoshindikana kuwezekana. Katika ile ibada Mungu aliniambia moja ya kitu kinachofanya vitu visiendelee ni watu kufunguliwa wengi, na yeye alifunguliwa wakati anaombewa yuko Ijumaa, nikamwambia, nikasema naona kuna kitu kimepandwa wapi? Mlangoni mwake. Kuna kitu kimepandwa mlangoni mwake. Sasa yeye mwenyewe aanze hapa atueleze nini kimetokea.
Kwa jina naitwa Mwanne Alfani, natokea Majoi kwa Warioba. Mimi nasali hapa muda tu, napata miezi 2 au mitatu. Lakini Ijumaa naona ndio ulikuwa ukombozi wangu na ufunguzi wangu. Baba aliponiombea nilitoka kwenye kibuyu nilichokuwepo nimewekwa toka nikiwa na miaka 10. Toka nikiwa na umri wa miaka 10 nilikuwa nimewekwa kwenye kibuyu.
Waliokuwepo wanakumbuka hiyo.
Lakini Ijumaa nilitoka. Baada ya kutoka sikusikia kama
Na Yesu.
sikusikia kwa siku sawa nilipotoka pale. Huyu ndo nakuja naye, tunakuja tunarudi njiani, akawa ananiambia baba amesema pia nyumbani kwako wamepanda kitu mlangoni. Sasa mimi niliporudi nyumbani nimelala, asubuhi nimeamka, nimefua nguo za wanangu, nimeanika, dumu likatumbukia kisimani. Nikawa nahangaika kulikata. Nikasema nimeambiwa kuna kitu mlangoni, sio kimebaki kingine kikanizuru. Ngoja nichukue mafuta na maji na chumvi ile ya agano tulokanyaga. Nikachukua nikavimwaga.
Ile ile chumvi tuliyotumia Jumapili hapa ndio bado inaendelea kufanya kazi.
Nikaimwaga na maji na mafuta, nikakaa sana naendelea kufanya ile kazi yangu. Baada ya muda nasikia kama kitu kinaniinua kwenye mguu nilokanyaga pale chini. Kuinua nini? Nikajua labda mdudu tu nimtoe. Nikachukua kile kisu nilichokuwa nacho nikasogeza mguu wangu. Baada ya kuchimbua kwenye kile hapo kwa panapanda ardhi ilikuwa inakuja juu.
Hiyo kitu kinapanda yenyewe.
Inapanda yenyewe baada ya kumwaga vile vitu yenyewe kabisa.
Yenyewe inapanda.
Sababu ilikuwa ina mguu.
Inafuta irizi iliyokuwa ardhini.
Ndio ikabidi niingize kile kisu nitoe.
Inapanda yenyewe.
Kutoa ikatoka ilizi. Ikabidi nimpigie huyu na jirani yangu mwingine alikuwa pale anaitwa Maesta Nesi, leo kaja. Nikamwambia Maesta, njoo uone hichi kitu. Baba aliniambia jana kuna kitu mlangoni, lakini atatuma malaika waje kunisaidia. Lakini ilizi nimeitoa hapa. Huyu alipofika akasema basi mpigie kwanza baba tumuulize. Nikamuuliza baba akaniambia iweke mafuta na hiyo chumvi na maji itaisha nguvu afu uje nayo. Mimi nikawa naogopa. Akaniambia beba itakuwa imeshaisha nguvu. Tulipomwaga
Jina naitwa Eliot Kisengele, natokea kwa Warioba. Mimi baada ya kunipigia simu nilipofika pale akaniambia ona hichi kitu ambacho baba alisema kiko mlangoni. Nikasema mwakimwagia maji na mafuta, akasema yeye nimwagia chumvi na maji na mafuta. Nikamwambia mwagia tena. Kwa hivyo kwa nakimwagia kikaa kama kinavimba tena hivi.
Kinavimba.
Nikamwambia mbona kinavimba? Akasema naogopa. Nikamwambia mwagia maji. Alipomwagia tena maji nikamwambia baba umempigia? Maana sisi tukachoma moto kumbe tunakosea. Ndio muda ule akakupigia simu. Ndio akatuambia tukibebe, tukakibeba, tukamwagia tena mafuta tukaja nacho huku.
Wow. Na wewe kila kilichopandwa nyumbani kwako itoke kwa jina la Yesu. Wa pili, naye alifunguliwa hivi, kuna kitu nyumbani kwake. Asubuhi wanaamka wanakuta irizi. Baada ya kuchoma ile irizi, wiki iliyofuata mlango wa safari ya Dubai kafunguka, yuko Dubai mpaka leo. Na wewe pia jinsi ya irizi imetoka kwenye ardhi, biashara ifunguke. Sasa hajashuhudia mpaka mwisho. Kuna watu ulisema ulivyokuja kabla ya ibada ya Ijumaa, ulisema unadai watu hawakulipi.
sema baba anawadai watu hawanilipi. Baba akaniombea kuna ibada hiyo ya Ijumaa. Akaniombea akaniambia ukitoka hapa watu unawadai wote watakulipa kweli. Mungu alikuwa ni mwema kwangu siku hiyo. Niko hapa hapa nilipomaliza tu kuombewa kuna mtu akawa ananipigia simu.
Hapa hapa baada ya ibada.
Hapa hapa sija, baada ya kuniombea nimerudi kuchukua sadaka ile nikupe. Simu ikabidi niipokee. Yule dada akawa ananiambia usiongee hapa, nikamwambia huyu mtu muhimu ngoja niongee naye. Nikaongea naye akaniambia niko nyumbani kwako na kusubiri.
Yuko nyumbani.
Kweli niliporudi nimemkuta akanipa hela yangu.
Baada ya kufunguliwa, mtu ambaye anamdai aliniambia siku ile ile kabla ibada, anadai watu hawanilipi. Baada ya kufunguliwa, mtu aliyekuwa anamdai siku ile ile anamwambia niko nyumbani, hata ukija saa ngapi na kusubiri. Akamkuta nyumbani na ila akamlipa. Ikatendeke kwako kwa jina la Yesu. Ikatendeke kwako kwa jina la Yesu. Nalinda muujiza huu.
Kupitia muujiza milango ifunguke kwako, mambo makubwa yakatendeke kwa jina Yesu. Ongeza makofi makubwa ya shangwe kwa Yesu. Leo makofi yako.